Asante sana Oscar Urasa. Kwa jumla mechi imekuwa ni nzuri ngumu. Tulisema pale kwenye kipindi kwamba kutokana na jinsi msimamo ulivyo, ilikuwa hakuna namna yoyote ile timu yoyote katika level hii, katika stage hii ikacheza kwa kusubiri, ikacheza kwa kurelax, ikacheza kwa kupumzika, kwa sababu hakuna eneo jingine, hakuna nafasi nyingine ya timu kukata rufaa ama kujirekebisha ama kujaribu nafasi. Ikipita imepita. Nakumbuka hii ni mechi ya mkondo wa pili, Yanga akiwa amecheza na Coastal Union pale Dar es Salaam, uwanja mkuu wa Taifa, na Yanga akiuka na goli moja pastupu ama goli 1-0 na kujipatia alama tatu. Sasa Coast akiwa nyumbani, kwa vyote vile anataka kujiuliza, lakini Yanga kwa ukubwa wa timu, kwa jina lake, rekodi yake, bingwa wa historia, angetamani kurejesha matumaini yake, matumaini ya washabiki wake, ili hatimaye aendelee kuwa kwenye nafasi nzuri ya kusimama kwenye msimamo wa ligi. Timu zimeanza, zimefanya warm up kama tulivyosema pale awali. Hali ya hewa ya Tanga haifanyi timu, haikutaki ukimbie sana wakati wa kujiandaa ama warm up ama kupasha mwili joto, waswa wanasema jaramba. Kwa hiyo walifanya warm up takriban dakika 12 13 hivi kila mmoja, na baadaye akaingia kwenye vyumba vya kubadilisha nguo tayari kuanza ngwe. Mara baada ya mechi kuanza, timu zimeshambuliana, naweza kusema si kwa zamu, kwa sababu hata anayeangalia bila kuwa anahitajika kufanya analysis, lakini anaona Yanga wameshambuliwa kwa muda mrefu kwa kiwango kikubwa, na mashambulizi yakiwa yanapangwa vizuri kutoka nyuma kwenda katikati kwenda mbele, na mashambulizi mengi yakiwa yanapita kwenye flanks kulia na kushoto. Kwa hiyo wamekwenda mara 19 dhidi ya mara 10 ya Coastal Union. Kwa kimahesabu Yanga kila baada ya dakika 2.36 wanakwenda kwenye final third yao kutafuta bao, wakati Polisi wanakwenda kila baada ya dakika 4.5. Hii ni almost nusu, ni kama nusu ya safari za Polisi, Coastal Union kwa Yanga. Baada ya kuwa mpira umeanza, mipira iliyopigwa golini on target Yanga mipira mitatu na off target minne, na kwa upande wa Coastal Union on target miwili na off target mitatu. Magoli ya kukosa kosa tunaita near miss. Ndani ya penalty box Yanga nafasi tatu za wazi na Coastal Union nafasi mbili za wazi, na hii ni ndani ya goal area, sio penalty area, ndani ya goal area, kale kamraba kadogo. Nje ya penalty box hakuna, ukiondoa ile shuti moja ya mwisho ambayo imepigwa na Bernard Morrison toka upande wa magharibi wa kiwanja, akajaribu kumcheki goalkeeper, anamudu na anaona yuko tayari kiwango gani, kipa akanyanyuka juu, tunasema reflex goalkeeping manipulation, akautoa mpira juu ya mtambaa panya na ikawa ni kona ambayo bado haikuzaa matunda. Mashambulizi kupita pembeni, side movement, na hatimaye unapata side cross kwa upande wa Yanga, kushoto tatu na kulia tatu. Hii kitaalamu unaweza kuona mpira jinsi unavyo balance. Yanga wanacheza mpira wa balance kwenye flank ya kushoto na flank ya kulia. Kwa hiyo wanaifanya back line ya Coastal Union isiweze kuwa na utulivu eneo la katikati, na ndio maana wametengeneza nafasi nyingi kwa sababu ya namna gani wanakwenda. Kwa upande wa Coastal Union, upande wa kushoto cross mbili na upande wa kulia ni cross tatu ambazo naona kwa jicho ni kama vile nguvu kubwa ya Coastal Union iko upande wa kulia kwao ambako anacheza Abushe akisaidiwa na fullback wake wa kulia. Kwa hiyo Yanga wanalazimika kuegemea zaidi kule muda mwingi, kwa sababu nadhani benchi la ufundi, ground captain na wachezaji wengine kwa ujumla kwa uzoefu wao wamebaini nguvu ya Coast inapita upande wa kulia. Kwa hiyo wameweka nguvu kubwa kule, lakini wakiwa na mlinzi wa kushoto wa Yanga ambaye anafanya kazi ya kutosha. Huyu anaitwa Jafari Mohamed amekuwa ni mlinzi mahiri, mlinzi mgumu, mlinzi kitasa anayejituma muda wote wakati wa pambano, achoki, anakimbia, lakini akiwa anafanya marking zenye uhakika sana, na baadaye anasaidiwa na Shishimbi ambaye ni holding midfield ama CDM, Central Defensive Midfield, ambaye anashuka haraka kujaribu kumkabili mshambuliaji ama washambuliaji wa Coastal Union.
Jafar Mohamed.
Fouls ndani ya penalty box ya timu zote mbili hakuna. Nje ya penalty box Yanga 8 na Coastal Union 4. Kadi hakuna so far mpaka sasa hivi. Offside 1-1. Goli hakuna mpaka dakika hii. Kona zilizopigwa Yanga amepiga kona nyingi mno, kona 8 mpaka dakika hii dhidi ya 1 Coastal Union. Japo kona 8 zote hazikuzaa matunda. Hapa kuna tatizo kwa sababu kona nyingi anapiga Bernard Morrison. Lakini nafikiri benchi la ufundi watakuwa wameona sio mechi hii tu. Bernard anapiga kona nyingi hata mechi zilizotangulia, lakini hana variation, anapiga mipira mikali ambayo either inaweza ikawa reflected na walinzi wa timu pinzani ama reflected na washambuliaji wake. Kwa upande wa KPIs tunaita key performance indicators, Yanga wanapiga set pieces nyingi, lakini aina ya upigaji nadhani benchi la ufundi anatakiwa kuangalia haziwasaidii. I wish kama angekuwa anaweza kubadilisha fullback wa kulia wa Yanga Juma Abdul Mnyamani anaweza kuwa na mipira rafiki sana ambayo inakwenda ni kama drop kick hivi, ambayo inaweza kuwa mtu akaidetect ama akafanya perception kwa urahisi, lakini anafanya conversion aidha kwa kwenda hewani airborne tussle ama kwa kuunga wakati inatua chini. Lakini wana press sana Yanga kwa ujumla, wako vizuri, wanacheza kwa nguvu kubwa kwenye kipindi cha kwanza. Sijui second half watakuja na pattern gani na pace ya namna nyingine, tempo iko juu wakiwa na press sana Coastal Union. Combination iko sawa sawa, hasa upande wa kulia wa Yanga anakocheza Abdul Mnyamani, anakuja na Niyonzima pamoja na Nchimbi, wanacheza vizuri mno na mashambulizi mengi yanapita kule. Kwa ujumla wako sawa sawa upande ule. Pressure ni kubwa, wamepress kwa kiwango cha kutosha muda wote, wanafanya kazi pamoja. Kwa hiyo kiwango cha utendaji kazi, work rate cha Yanga ni kama kinalingana. Mbele wanacheza pamoja, katikati pamoja, nyuma pamoja, ila wana shida kidogo wakati fulani kusupply mipira kutoka kwenye flank ya kulia. Kuna wakati nimemwona mwalimu wa Yanga na benchi la ufundi wakiwa wanaongea na Juma Abdul Mnyamani pamoja na Niyonzima, pelekeni mipira haraka ndani ya penalty box, msingoje wala. Lakini vinginevyo kwa ujumla wanacheza mpira ambao unaonekana free flow movement football. Kwa upande wa Coast wanacheza upande mmoja zaidi, upande wa kulia wanacheza three quarters range, kwa maana afiki zaidi deep kwenye penalty box kwenye final third, lakini wanajaribu kucheza mwisho nje ya penalty box. Defenders wawili wakati no, mwenzie huyu Nondo pamoja na mwenzake wanacheza vizuri pale katikati, wako vizuri. Attacking options sio za kuonekana sana, hawana plan B kwenye kushambulia, lakini goalkeeper wao yuko sharp sana, anajaribu kutekeleza malengo yale makubwa manne au majukumu manne ya msingi anayafanya. Ana reflexes, lakini ni mzuri kwenye kumanuva, anafanya maamuzi ya haraka, quick reaction, na hasa mipira inayokuja juu akishindwa kuikamata vizuri ni mfupi. Otherwise wanakuja nyuma, wanaanza pamoja kutengeneza move au kutengeneza mashambulizi, kwa maana kumount mashambulizi na kubuild up mashambulizi ili timu iweze kusogea wakiwa pamoja. Wanacheza pasi fupi fupi wakati wanasogea. Kwa ujumla mechi ni kali, ni ngumu. Sina hakika Yanga leo kwenye second half kama wata drop endurance, wamekuwa na shida hiyo baadhi ya mechi, lakini nafikiri kutokana na tatizo linajirudia, nadhani wametafuta plan B ama dawa mbadala kujaribu ku contain hiyo situation. Kwako Oscar Urasa.
Asante sana Theogenes Alex Kashasha, mwalimu mtaalamu. Msikilizaji wa TBC Taifa, wakati wowote dakika 45 za kipindi cha pili zinakwenda kuanza kwenye uwanja huu wa CCM Kirumba, timu zote mbili zikiwa ndo zinarejea rejea uwanjani, na sisi tukurejeshe studio kwa ajili ya maneno ya wadhamini wetu, na kisha ni dakika 45 za kipindi cha pili, ni Yanga au Coastal Union.
Miongoni mwa changamoto zilizonazo kwenye miundombinu ya mpira hapa nchini, na mara nyingi mnahitaji uvumilivu sana na kuelewa hali ilivyo ili uweze kusimamia majukumu yako bila kulalamika sana. Otherwise unaweza ukajikuta muda wote unashindwa kufanya kazi vizuri, lakini hii ndio hali yetu, kwa hiyo tunakwenda nayo na tumeizoea. Lazima tufanye kazi kama wazalendo zaidi. Oscar Urasa.
Na mbona kuwa kama kinyonga sasa unaingia Tanga,
Sasa naingia Tanga. Unajua kuna mikoa ukiona vile vibao hujua unakaribia kuingia kwenye manispaa ama halmashauri. Sasa kuna mikoa yenyewe unaingia sasa waingia mkoa fulani, lakini kuna mikoa karibu mkoa fulani. Sasa hiyo inawezekana ni utamaduni, lakini inaonyesha aina ya watu na ukarimu wa jumla wa Tanzania ama nchi yetu kwa ujumla. Oscar Urasa. Mapinduzi Balama licha ya kuchezesha timu kama kiungo wa pembeni, wide attack ama wide receiver, lakini ana sifa moja ya kupambana. Sasa anaingia Mrisho Khalfan Ngassa, mchezaji mwenye uzoefu pia, lakini akiwa na sifa ya kukimbia na kupiga mashuti ya mbali. Kwa hiyo inawezekana sana ikawa ni tija kwa upande wa Yanga kutokana na staili ya uchezaji ya Ngassa, lakini haitofautiana sana na staili ya uchezaji ya Mapinduzi Balama, lakini wote ni sprinters, wachezaji ambao wanaweza kukimbia lakini bila uoga, licha kwamba height yao mavima vyao kidogo ni vifupi. Oscar Urasa.
anakwenda katika mbao ndefu.
Pinduzi zinatokana na kumaintain pace na pressure ya mchezo wenyewe. Unatoa watu ambao hawajaribu sana, lakini kama vile cardiorespiratory endurance yao imeshuka kidogo, unaweka watu fresh ili kumaintain mchezo, lakini na build up ya timu kwa jumla kutoka eneo la katikati kwenda mbele kutafuta ushindi. Oscar Urasa.
Mabadiliko ya mpigo kwa timu zote mbili, Mrisho Khalfani Ngassa na Hija Ugando akiingia kuchukua na
Abdu. Katika maana hiyo ilibidi yeye apate faida ya hilo pigo, lakini alichokifanya striker wa Coastal Union baada ya kuwa Juma Abdu yeye ni mfupi na katika kuinua mguu kuja kucheza ule mpira huyo akajiangusha. Kwa hiyo nafikiri mwamuzi hakupata vizuri tafsiri ya kilichotokea kwenye lile tukio, lakini alikuwa na faida, alikuwa ni Juma Abdu kwa namna ile faul ilivyotokea.
alifanya madirio mazuri na akachia fataki ambalo pengine kama si kuparazwa na mlinda mlango ilikuwa habari nyingine.
Ya ilikuwa ni blockbuster moja nzuri sana nje ya penalty box, lakini ninachotaka kukiona kama Coast wamekuja hapa au wameanza kuingia mchezoni kwa kasi kama ilivyokuwa kwenye mchezo uliopita Wa Tanzania Police pamoja na Yanga. Kwa hiyo second half Yanga kama kidogo kale ka ugonjwa ka kurudi nyuma kujilinda kanaanza kujitokeza sasa hivi, ndio maana mashambulizi yamekuwa sasa ya upande wa pili tofauti na ilivyokuwa kwenye kipindi cha kwanza. Oscar Urasa. Asante na Oscar Urasa. Kinachotakiwa sasa ni kila timu kuwa focused, kuwa na nidhamu ya kutosha ya mbinu na ufundi, lakini work rate, kiwango cha utendaji lazima kiongezeke, kwa sababu kila timu kwa hizi dakika zilizobaki ambazo ni chache, inawezekana kabisa ikatumia makosa ama udhaifu wa timu mpinzani wake ikatumia, na hakuna uwezekano wa timu hapa kumfunga goli tatu, hamna, hakuna dalili hiyo. Sana sana itakuwa ni goli moja au 2-1, na hizo mbili manake unazungumza goli tatu ndani ya kipindi cha pili, kitu ambacho kwa nature ya mpira jinsi ulivyo, ile rhythm ya team, transition movement, commitment ya wachezaji, sioni kuna goli nne hapa au tatu, ni goli moja ambalo nalo litakuwa la tabu, jasho na damu. Oscar Urasa
Ameinuka, Metacha na kabumbu linaendelea. Mwalimu anasema ni bao moja, na anakuambia raha ya mechi dume bao moja tu, na likiingia huwa alirudi. Anasema ukifungua tatu utaona kwamba ulizidiwa, leo ukifungua moja roho inabaki na uma kwamba da, na kupambana kote kule nikaotewa moja.
Ya leo umenifurahisha Oscar, na mechi dume. Mimi nifikiri ni chips dume, kumbe na kwenye mechi kuna mechi dume.
Kuna mechi dume
Ya kwa ujumla huwa inauma sana, na hasa ukiangalia commitment ya wachezaji, nafasi zilizonazo, uwezo wao msimu huu, lakini na namna jinsi wachezaji mmoja mmoja wanavyojitolea, idara, hatimaye timu nzima. Ni goli ambalo linatia machungu. Mtu na afadhali ukapigwa bao nyingi ukajua ulizidiwa kwa kila hali, lakini kwa goli moja maana yake ni kwamba kila mmoja alikuwa na nafasi sana wenzie kwenye ushindi ama kwenye ushindani. Oscar Urasa.
na mechi yetu, kuna timu ukutana nazo inabidi ujue mapema ili mechi dume. Ukiambiwa unakwenda Majaliwa Stadium kule Ruangwa, unajua unajipanga. Lakini pia ukiambiwa unakwenda Ushirika kule Moshi, au ukiambiwa unakwenda Kaitaba, unajua kabisa hii mechi shughuli yake si ndogo, kama vile ambavyo ukija Mkwakwani kucheza na Coast shughuli inakuwa nzito. Mtenja Albano anapambana, lakini Jafari Mohamed anamzidi maarifa. Jafari Mohamed
Wakati mpira kwenye penalty box, mara nyingi unaposhambulia au unapotafuta bao unahitaji utulivu hali ya juu, licha mazingira kuwa magumu, kwa sababu mara nyingi unakuwa under pressure, walinzi wakiwa wanajaribu kupress haraka ili usifanye chochote kile, lakini mara nyingi unahitaji courage, hasa kwenye level ya mipira mikubwa kama hii, unahitaji papara ili uweze kuwa na selective ama na options mbili, kupress moja kwa moja kambani ama kucheza side pass mwenzio aweze kumalizia. Oscar Urasa, kutegemea na namna jinsi anavyokuwa na impact.
au Saidi Juma atasogea, Shishimbi aende mbele.
Kama mipira inapotea mingi, lakini unayemwona kwamba anaweza akamsaidia ni mlinzi ili kuifanya mipira itulie, manake ni kwamba una uwezo ukafanya mabadiliko kama tu ni kitu ambacho kimezoeleka wakati wa training session na watu fulani kuwa katika mfumo huo au combination hiyo, sio jambo geni, kutakuwa hakuna tatizo lolote. Na kwa level wachezaji hawa wakubwa, sidhani kama kutakuwa ni swala la kusikiliza na kujua maelekezo ya mwalimu katika swala zima la kutekeleza yale ambayo amemwambia, kwa acheze by remote, acheze kwa maelekezo ama kwa instructions. Oscar Urasa. Kama sikosei itakuwa ni kwenye ligi 2000 na kama sikosei 11 12, kwa sababu mara nyingi wamekuwa wakitoa draw mechi inayokuja wanashinda. Hili ni tukio ambalo linaweza likawa linahitaji twende library tukumbuke vizuri, sababu sio kawaida ya Yanga, sio kawaida hizi timu kubwa kutoa draw mara mbili mara tatu mfululizo, lakini huu ni msimu mwingine na ni kwa sababu ya kiwango cha utendaji ambacho kimekuwa kikubwa kwenye ligi kwa timu zote zikitafuta alama muhimu. Kwako Oscar Urasa. Shambulia, mashambulizi yao yanaonekana wakati mwingine kufifia, lakini wakiwa wanaegemea zaidi upande wao wa kulia anakocheza Ayubu Lyanga. Katika hali ya kawaida anajaribu kuweka mtu ambaye atakuwa ni kama second striker ambaye anatoka chini au anatoka kwenye bench, lakini akiwa na cover eneo kubwa kutoka kwenye build up area kwenda mbele kusaidia kupossess mpira ili iwe kazi kwa Yanga kutafuta na kuregain tena possession, wakijaribu kujilinda zaidi badala ya kushambulia. Offensive play badala ya defensive play. Oscar Urasa, kiongozi wa majeshi, lazima aonyeshe mfano, ana fight sana. Shida tu ni kwamba wakati mwingine anakaa na mpira unnecessarily, wanampokonya wakati akiwa ni mchezaji wa eneo la katikati, kitu ambacho kinakuwa ni hatari kwa sababu umbali kutoka kwenye goli la Yanga kuja anakovuruga mpira Papy Kabamba Tshishimbi captain ni mfupi kiasi kwamba wapenzi na kocha wake amempigia kelele, ndio maana amekasirika. Lakini fighting spirit ya Papy Kabamba kama captain ni ya kiwango cha juu sana. Oscar Urasa
Shishimbi kwa kichwa pale anamweka
kumpa nafasi kwenye tough match, japo ni dakika chache, takriban dakika 2-3 hivi, lakini inaweza kumuonyesha picha yake, uwezo wake, especially kwenye mechi za ushindani, ili amwandae kwenye mechi ijayo. Lakini pia kwa katika hali halisi atafute partnership na strikers atakaowakuta, hasa hasa Ditram Nchimbi ambaye anacheza kama striker nambari 1 akisaidiana na Ngasa ambaye anatoka pembeni, lakini kulia amekwenda Morrison Bernard. Kwa hiyo tunaweza kuona kuna kitu fulani kama mchezaji nzuri anaweza akawaofa Yanga kitu fulani, na hasa ubunifu, creativity. Oscar Urasa.
Dakika 43, bado dakika 2 mchezo malizike. Eric Kabamba akiingia kuchukua nafasi ya Haruna Niyonzima. Shishimbi anapambana kweli kweli. Papi Kabamba anaupoteza, anaekewa kule mtu anakataa Jafari Mohamed. Ali Mtoni Sonso. Sonso wake Eric Kabamba. Kabamba Eric. Kabamba anapambana Eric Kabamba. Wanakanyagana pale Jafari Mohamed, mwamuzi anasema twende. Inawekwa kule, anakataa Bakari Nondo Mwamnyeto. Yupo chini mchezaji mmoja wa Coast, Mtenja Albano. Hapana, huyu ni Isa Abushehe. Mwamuzi anasema kabumbu liendelee. Juma Abdul anawekewa sasa. Jina ni Hija Ugando. Hija anamwekea Hamis ingizo jipya. Hamis anageuka. Hamis
Mpira na mengi, mashabiki wanakuwaga na perceptions zao, lakini anaonekana ndo faida ya mtu ambaye ameingia fresh, ameingia amekuta mechi iko kwenye kasi kubwa na anajaribu kumaintain, kwa anajitolea, anajituma, kitu ambacho ameambukiza wachezaji ambao wameanza muda mrefu. Oscar Urasa dhahiri shahiri, kwa sababu mechi imekuwa ngumu, tough. Coastal Union second half wanaendelea, wanaonekana kucheza zaidi. Ni kitu ambacho nimekisema kwenye subjective analysis kwamba hata mwanzo kwamba kama Yanga kwa pace ile na tempo ile na pressure walioanza nayo wataendelea nayo mpaka mwisho, kwa vyote vile wana deserve kushinda. Lakini kama watakuwa na ule ugonjwa wa kucheza first half to second half, wakagawana mechi wakampa opponent ama mpinzani wao a dominate, basi kitu ndio tunachoweza kukiona hapa. Nadhani swala zima ni endurance kwa upande wa Yanga. Mipango inaonekana kupotea kwa sababu ya kuchoka, mental fatigue, body fatigue, utendaji na usahihi, perfection inapungua. Oscar Urasa.
Kwimaila anaonekana amechachamaa kweli kweli.
Sielewa. Mwamuzi amejichanganya, ameshabadilisha decision. Unaona amesignal Yanga ndo amepata foul hiyo. Alionyesha hivi afa akaonyesha hivi. Tuna shida kwenye reactions na maamuzi ya haraka na kutafsiri sheria namba 12, fouls and misconduct. Wakati mwingine lazima mwamuzi ajaribu kuangalia uwezo wa mchezaji wanapokwenda kwenye one on one. Sasa inapokuja kuwa airborne tussle, ilikuwa ni ground tussle, maana yake ni kwamba nani ana weight kubwa kwa kuassess namna jinsi wachezaji walivyo. Vitu vingine ndio maana wanasema referee's opinion, lakini kwa sababu kaona hivyo, basi ngoja tuone nini kitakachotokea.
Refari ndo Pilato, na Pilato siku zote akigonga meza kwamba amehukumu, sisi wengine tunatekeleza tu. Wacha tuone mpira na adhabu kwenda kwenye lango la Yanga. Wakati huo zimebakia sekunde chache tu mpira huu kumalizika. Yupo Ayub Lyanga. Lakini alama 49, 41, Coast 39.
Asante Oscar Urasa. Mechi imekwisha, mechi ya ligi kuu, mechi ya ushindani kweli kweli, yenye sura ya watu kwamba wanataka kutoka sehemu kwenda sehemu, lakini kubwa ni kwamba Yanga katika uhalisia wake wanahitaji kujitathmini na hasa namna wanavyocheza kwenye second half. Second half wameonekana kuwa wanashuka kasi yao na kunakuwa na makosa mengi. Sasa sina hakika ni kitu gani kinawaathiri. Aidha inawezekana mwanzoni wanatumia nguvu nyingi, wanashindwa kubalance energy. Inapokuja kwenye swala la mechi au kipindi cha pili dakika 45, wanajikuta wanarudi nyuma na kuanza kucheza kwa kujilinda zaidi, kitu ambacho kinawapa faida opponents. Lakini bado ligi ni ndefu, bado wachezaji wako fresh, bado wanahitaji kushindana kwa sababu idadi ya mechi ambazo zipo mbele yao ni nyingi. Hii kwao ilikuwa ni mechi ya 22, kwa hiyo wanakwenda kwenye mechi ya 23. Coastal Union ilikuwa ni mechi ya 23. Kwa hiyo faida ya kuwa nyuma bado inaweza ikawabeba endapo tu watakuwa makini sana katika kufanya performance analysis cycle ama performance cycle analysis, ili kuweza kuona ni wapi wanakwama kwenye rotation, kwenye mzunguko mzima, kwenye training sessions, ili wanapokuja kwenye mechi wawe na uwezo wa kupunguza weakness zao. Lakini kwa upande wa Coastal Union ni wagumu, wanapambana, wanacheza zaidi kipindi cha pili, licha ya kwamba wanategemea mshambuliaji mmoja aweze kuleta matokeo, Ayubu Lyanga. Lakini all in all ni mechi iliyokuwa na kila aina ya sifa zile mbili, competitive game pamoja na entertaining football, kitu ambacho mara nyingi tunakitegemea. Makosa ya mwamuzi hatuhitaji kuyazungumza, amechezesha vizuri, amejitahidi. Mengine ni machache machache ya kibinadamu. Kwako Oscar Urasa.
Asante.